Karibu Tuzo Online.
Ndani ya ukumbi wanachama wa klabu ya Simba wakiwa tayari wameenea kweli kweli kwa kiasi kikubwa. Viti unaona vimependeza kwa maana ya kwamba tayari wamekwisha ingia ndani. Kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni mkutano mkuu kuanza rasmi na wanasimba kujadili vile vitu ambavyo watavijadili kwa siku ya hii leo, wakiwa tayari wamepewa kidi hapo, wenyewe wanaziita hivyo. Kila mwanasimba ambaye yupo ndani basi amekutana na hivyo vitu, lakini pia na maboksi haya yana nini? Pengine ni zawadi kwa wale ambao wamefika, basi utakutana nayo humo kwa kila ambaye ameingia ndani ya ukumbi huu, na mashabiki wengine wakiwa wanaendelea kupata kumbukumbu mbalimbali, wakichukua selfie na kadhalika, na wakiwa wanaendelea kujadiliana mambo ya hapa na pale. Mkutano bado hujaanza rasmi, lakini unaona wakiwa wana furaha, wanaendelea kusubiria kile ambacho kitajadiliwa hapo baadaye. Lakini kwa hivi sasa wale wa kuvaa jezi wanavaa, wale wa kutovaa basi wapo kama walivyo. Lakini ndani ya ukumbi huu hawa ni wale ambao tayari wamekwisha chukua siti na wametulia kusubiria utaratibu utakavyokuwa hapo baadaye kabla ya mkutano wenyewe kuanza rasmi. Na unaona hapa wakiwa watu mashabiki wa aina mbalimbali ambao wamejitokeza, na ukumbi umependeza kwa kiasi chake mpaka kufikia muda huu, na bado nje ya ukumbi pia kuna mashabiki ama wanachama wakiwa wanaendelea kuingia ndani kwa ajili ya kuja kuanza rasmi mkutano huu wa mnyama kwa mwaka 2024 25. Viongozi pia wa klabu ya Simba bado hawajaingia ndani, lakini kwa kiasi kikubwa kama ambavyo unatazama hapo, mashabiki hao wakiwa wanaendelea kusubiri kile ambacho wataambiwa basi waanze kukitekeleza. Hii ni view ya juu baada ya kukuonesha nikiwa chini ya ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa mikutano wa kimataifa kabisa huu, na view ya huku juu kwa namna ambavyo mashabiki wamekwisha ingia mpaka hivi sasa wakiwa wanaendelea kupata kumbukumbu za hapa na pale. Hivi ndivyo ambavyo ukumbi huu unaonekana kwa maana ya mashabiki ambao wanachama ambao wamekwisha lipia na kuruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi huu, ikiwa bado mkutano haujaanza, lakini kwa kiasi kikubwa taratibu zikiwa zimekamilika, na kule mbele ni burudani za matukio mbalimbali ya Simba zikiwa zinaendelea. Unaona hapo mashabiki wakiwa wanafurahia, lakini pembeni kabisa kule ni sehemu ambayo unaona hapo mahojiano yakiwa yanaendelea kuonesha ni kwa namna gani klabu ya Simba ipo tayari kwa ajili ya kuanza mkutano wa hii leo. Upande wa mashabiki huku kwa kiasi kikubwa unaona tayari wamekwisha keti kwenye viti, ama viti kwa asilimia kubwa vina watu ambao wamekaa, lakini kule meza kuu huko ni bado kwa maana ya viongozi, yawezekana wamekwisha fika ila bado kuingia ndani na kuianza shughuli ya mkutano huu. Na mkutano huu unafanyika ikiwa bado siku kadhaa, bado siku chache kuelekea dabi ya Kariakoo, na utakumbuka mnyama ameangusha alama 2 dhidi ya Coastal Union Mchezo wa mwisho ambao ameucheza kabla ya kufika tarehe 19. Mashabiki wengi ambao tumepiga nao stori hapa wanasema kama italetwa mezani mada ambayo inahusisha tarehe 19, basi wao wapo tayari kuidiskasi kwa sababu ndiyo mahali pake. Lakini kwa kiasi kikubwa hapa wao wanajadili mambo yao ambayo wanatakiwa kuyafanya kwa msimu huu ambao kwao ni msimu wa ubaya ubwela, ni msimu ambao wanatamani kuona heshima yao inarudi kwa kurejesha makombe mbalimbali ambayo klabu ya Simba imeyapoteza kwa misimu takribani mitatu hivi sasa. Kwa hiyo mashabiki wapo ambao wamejitokeza kwa wingi wao na bado wanaendelea kujitokeza na mkutano bado haujaanza, lakini sisi ni kujuze kwamba tupo tayari kwa ajili ya kukupa update zote za kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Kwa hiyo na wewe kama bado huja subscribe, nikujuze kwamba ni wakati wa kusubscribe hivi sasa, ili tunapokuletea matukio basi uwe wa kwanza. Kwa chini, floor ya chini, mashabiki wamefika kwa kiasi kikubwa, lakini huku juu bado mashabiki amini wanachama wa klabu ya Simba hawajaanza. Kwa hiyo kwa idadi ya mpaka hivi sasa ni floor ya chini ndio ambayo imependeza kwa kiasi kikubwa, mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya tukio hili adhimu. Ni mkutano mkuu wa kawaida kabisa wa mwaka ambao unapaswa kufanyika kila mwaka kwa mujibu wa katiba yao wao wana Simba. Kwa hiyo ni moja ya tukio muhimu kwa sababu wanakuja kudiskasi mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na klabu yao. Kwa yule ambaye anakosa, maana yake ile mipango ya maendeleo kwa msimu husika basi inakuwa imempita. Kwa hiyo kama ni mshabiki wa mnyama, kwa ambaye umekosa, pengine baadaye utaanza kupata cha kulaumu kwa sababu ukiwa nje ya mkutano ni ngumu kusikiliza watu maoni yako, lakini ukiwa hapa ni sehemu ambayo kama una dukuduku lako basi unalitoa, mnamalizana wana Simba ndani ya mkutano huu mkuu.